Mchungaji, wewe ni mtu wa michezo pia, mdau karibu kabisa wa michezo, umekuwa kila siku ukiangalia michezo hapa na pale. Watu wanataka kufahamu Pastor Mashimo ni mtu wa timu gani, shabiki wa timu gani hasa?
Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Mimi ni shabiki wa Yanga toka mwaka 1989.
Kitambo.
Mimi ni shabiki wa Yanga. Sasa mtu anayesema sio shabiki wa Yanga ana matatizo. Labda akili yake na virus. Labda imeingia virus, imeingia mdudu.
Sasa watu wanaweza kujiuliza kama wewe ni shabiki wa Yanga, mbona muda mwingine unakuwa unaisemea tofauti kama ile uliwahi kusema kwamba atafungwa na Rivers United, wewe kama shabiki, wakati wanaamini siku zote shabiki anaiombea mema, anatakia mema kila heri timu yake.
Umeelewa? Narudia tena, ninaposimama kwenye madhabahu ni kazi ya madhabahu. Hata kama Mungu akinipa unabii juu ya familia yangu, juu ya wazazi wangu nitausema. Umepata vizuri? Mimi sio mfia Yanga. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ameniita. Kwa Mungu akinipa ujumbe kwa habari ya Yanga inashinda na kwambia inashinda. Inafungwa inafungwa. Nikiwapa maelekezo ya kiatii inafanikiwa. Sasa Yanga wamekataa maelekezo ya Mungu. Wamekataa maelekezo ya Mungu, na ndio maana kabla mechi haijaanza ligi hii, nyinyi waandishi wa habari nimefanya press na nyinyi. Si mnakumbuka? Tulifanya pamoja. Na nikawaambia Simba inaenda kuchukua kombe, inaenda kuchukua ngao ya jamii Tanga. Niliwaambia nachukua. Hiyo ndio kielelezo cha Simba kuchukua ubingwa ligi hii 2023 24 na makombe itachukua. Na niliwaambia hivyo. Sababu kubwa kwa hivyo ni kwa sababu gani? Yanga walikengeuka agizo, hawakutii neno la nabii. Kwenye ile sadaka Marumo. Watu wacheza na Marumo, niliwaambia Yanga vizuri kabisa. Umeelewa? Kwenye ile hela ambayo mama anatoa, Mama Samia anatoa kama zawadi kwao, 10% ni ya kwangu. Kwenye milioni 10 yangu milioni 1, milioni 20 yangu milioni 2. Na nikawapa ushindi wa hapa. Niliwapa ushindi wa Dar es Salaam magoli 2. Niliwaambia before wakashinda 2. Ile sadaka ikatolewa na shabiki mwingine kabisa. Ikaishia hapo. Wakaenda South Africa, kama mtashinda goli 2 vile vile South Africa. Lakini ile sadaka Mungu akaniambia niwaambie watu viongozi, si washabiki. Na leo nasema tena, sitaki kupokea sadaka kutoka kwa shabiki wa Yanga. Nataka viongozi.
Wasipokuletea, kwa hiyo ina maana ligi yao ndo kina.
Imekula kwao. Nasema hivi, kwenye ligi hii Yanga watakuwa washindi watatu. Na nilisema tokea mwanzo, kabla ligi haijaanza niliwaambia kwamba Yanga atakuwa ni mshindi wa tatu. Kauli yangu haipingwi wala hairogwi.
Na kwenye michuano ya kimataifa hii.
Nasema hivi, baada ya wiki moja nitarudi kwao sasa. Kama hawajatekeleza swala hili kwenye michuano ya kimataifa watashia makundi.
Semaji lingine anasema kama vile unakuwa unataka maokoto kwa lazima hivi.
Kama ni lazima siwaache, kwani lazima? Mimi hela ninayo. Mimi ni mwana, mimi ni mtoto wa nabii mkuu. Mimi ni mtoto wa nabii mkuu, sina njaa, sina dhiki. Nimepata vizuri. Wengine nalia habari ya mafuta yamepanda bei, mimi najaza gari full tank. Yamkini hata viongozi wa Yanga hawaweki full tank magari yao. Mimi naweka full tank. Wanalia mafuta yamepanda bei Misri. Wanalia mchele umepanda bei Misri. Mimi ni mtoto wa nabii mkuu.
Kwa hiyo mchungaji, hapo kwenye kosa la Yanga wao ni kutokuletea tu ile 10%, kingine kote wako vizuri.
Ni ile tu wakishaleta ile. Ndio maana walivyoenda kwenye ile ligi nyingine, walivyoenda kucheza ile, unajua, hebu fikiria. Kwenye ile ushindi ile, ndio maana mwisho akamwambiaje ile kombe la Afrika. Ile walichukua kombe la Afrika wampe milioni 20. Na maana ngeti wangepata kule bilioni 7 na pointi ngapi sijui. Mmepata vizuri. Kwa sababu ya kudharau nilisema na sikio niliwanawa, si ndio? Nilifanya nyinyi kama wasipate tu sadaka na wanawa, na niliwanawa mbele yenu waandishi wa habari, na kwenye mtandao ipo, niliwanawa Yanga. Watu walifurukuta, walikohoa. Kama na waganga wao waliweza? Hapana, mimi ni mtu wa Mungu. I'm a prophet.
Mchungaji, wewe ni mtu wa Yanga, umesema shabiki wa Yanga, hauwezi ukawasaidia Yanga pengine wakaweza kuwafunga IHF kwa sababu imekuwa kama timu ambayo inawasumbua?
So tu simu yefu watapigwa mpaka na Dodoma.
Dodoma Jiji.
Watapigwa. Na kwambia kwa ligi hii Yanga ile milioni 2 ya Marumo hajatoa mpaka leo. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 9,
Leo tarehe 9 mwezi wa 10 2023 hajaleta ile sadaka ile. Yanga ni washindi watatu kwenye ligi zote hapa Tanzania.
Kama kesho akiileta mambo yanabadilika.
Wakileta watatisha.
Mchungaji wewe,
Wameleta hii watatisha.
lakini kwa wao wanavyosema wana kina Maxi Mpia Nzengeli na wachezaji wengine, sasa inakuwaje kusema kwamba mpaka walete ile hela wakati
Hata mara kwanza niliwaambia hivi, Wakati wanafanya usajili wao, dirisha kubwa na dogo, nilisema mbele yenu siku ile ile, hata mlete Lambo, Arnold Schwarzenegger, Bruce Lee mfufue, Jet Li, wao ni wachezaji wa nini? Wa Yanga. Wamlete na nani? Wamlete na Messi, Ronaldo na nani? Neno la nabii ni sheria.
Haya, kwenye hatua ya makundi klabu bingwa na kwenye bado mambo yatakuwa ni hivyo hivyo kama asipotekeleza.
Nasema hivi, wakienda sadaka hii watanyoka.
Kwa Simba Sport Club unaionaje msimu huu Simba kwenye michuano ya kimataifa na ya ndani pia?
Nasema hivi, Simba anachukua makombe na Simba ataongoza mchezo wa kimataifa.
Lakini sio kwa Yanga.
Yanga bado sana. Yanga ni yatima. Wamemwacha Mungu ndiye mtumikia mimi.
Mchungaji, tuame huko, kuna mengine ambayo yalikuwa yakizungumzwa siku za hivi karibuni. Wewe ni mtu wa Mungu pia, lakini kwenye yale mabaya unaweza ukasema na mazuri pia utasema. Mama yake Wema Sepetu, siku ya birthday ya Wema Sepetu, kuna kauli alizungumza mbele ya Wema Sepetu, ni kama vile anakerwa na kile ambacho kinaendelea kati ya Wema Sepetu na Whozu. Wewe kama mchungaji, mtu wa Mungu, unazungumziaje ile swala?
Sikiliza, Wema ni mtumishi wa Mungu, naomba muelewe hilo. Ninapozungumza habari ya Wema, mimi kama mtumishi, nazungumza nani? Kama mtumishi wa Mungu. Wema ni mtoto wa Mungu. Hii kauli yangu sitoifuta. Toka miaka 5 iliyopita niwaambie hilo swala. Kwa hiyo Wema, mama yake alilolisema kwa Wema, mama hajakosea. Mama yuko right. Biblia inasemaje? Paulo anamwambia Timotheo, uwakemee wasiokwenda kwa utaratibu, tena mbele za watu, na wanaosikia wasikie na kuogopa, ili waende kwenye njia sahihi. Uchungu wa mwana, walisema wahenga, ajue nani ajue mzazi. Wema na mama, faraja ya mzazi ni kuona mtoto anafanikiwa. Whozu kama kweli na mapenzi na Wema, kilichomfanya soe ni kitu gani? Hata utambulisho, kama hana hela utambulisho ambao shilingi 10,000 tu 20,000 aje nimweke kwenye bahasha.
Yaani wewe umdhamini Whozu akamtambulisha Wema?
Mimi naweza kumdhamini kama ana hela. Nikamdhamini hela, nikamlipia na mahari.
Wengi walikuwa wanasema kama vile mama labda alikosea kusema vile hadharani, angeenda kumwambia private.
Mama hajakosea, narudia mwandishi. Na wewe ukinizingua na kupiga makofi hapa hapo, umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Nitakuchanja makofi. Umenipata vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa wewe na adabu unapozungumza na mimi. Nakwambia mama hajakosea. Umeelewa? Yule ni mzazi. Yeye ndo anajua uchungu wote. Amekoseaje? Amemwonya mtoto wake ili mtoto alete heshima kwenye familia. Wewe utafurahi
Lakini mchungaji angezungumzika private kwenye familia ndani.
ya nini? Ukiona hivyo mama ameshaongea. Ukiona hivyo mama ameshaongea. Ukiona mzazi anatoa machozi, ameshalia moyoni vya kutosha.
Ameshalia?
Moyoni vya kutosha. Ameshasema vya kutosha. Asijisikie vibaya kwa maneno mama yake aliyosema, bali ajisikie kwamba, ajisikie fahari kwamba mama anampenda na anamthamini.
Umeona mapenzi ya Diamond na Zuchu vipi, kuna ndoa pale?
Hapo kuna ndoa
Kwa nini sasa?
na Zuchu atatoa mimba.
Zuchu atatoa?
Nimeona hiyo roho ya kutoa, ya kuharibika mimba yani.
Yaani Zuchu atatoa mimba ya Diamond au ya nani?
Kuna mimba itaharibika kwenye tumbo la Zuchu.
Umeiona tayari hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo imeisha, hamna ndoa kabisa.
Kuna mimba itaharibika kwenye tumbo la Zuchu.
Unaizuiaje kama mchungaji sasa isiharibike?
Mimi siwezi kuzuia bila wao kuzuia.
Wafanye nini sasa?
Hamna, wao wenyewe wajue wanachokifanya. Tafuta mtumishi wa Mungu amfuate yani. Sasa mimi kiwaambia waje kwangu hataweza. Umeona wimbo nali yao? Yatapita. Diamond alikuwa kwenye shida kama zile. Akajipa moyo. Yatapita. Lakini majaribu aliendelea kumshika Diamond. Mwisho wa siku akaja na wimbo mwingine, akasemaje? Acha fanyaje? Acha fanyaje?
Zuena akaja nao mwingine.
Baada ya wimbo akaja na wimbo gani?
Zuena.
Zuena. So Zuena bwana.
Akaja wimbo gani?
Barikiwe sana. Mwana habari nyimbo za Diamond bwana. Mungu abariki sana.